Unaweza ukaamini kwamba hakuna watu, si ndio? Lakini watu tupo na ndio tunalinda mpaka wa Tanzania na Malawi. Tanzania inakuwa salama. Tunashukuru pia serikali ya Mama Samia imeboresha miundombinu. Mimi miaka 15 niliyofika hapa nilifika mazingira ambayo umeme haupo, mitandao haipo. Ukweli uongo jamani?
Ndio.
Usafiri, meli zile MV Iringa, MV Songea zilikuwa choka mbaya. Si tunasema meli lakini zilikuwa boti, si ndio? Lakini mimi cha kuishukuru serikali ya Mama Samia ni kwamba mazingira sasa yameboreshwa. Mkuu wa wilaya hapa ili aweze kwenda kijiji cha mwisho Mkanga, kwa nyinyi wageni, inambidi arudi tena azunguke tena halmashauri 9. Yaani arudi tena Ludewa, halmashauri ya mji, Makambako, Wanging'ombe, Mbarali, Mbeya, halmashauri 9 anafika Kyela, halmashauri 9 ndio ndani ya nini? Katika mazingira hayo. Lakini kwa sasa inawezekana kwa sababu kuna meli, si ndio? Pigeni makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Meli ya ghorofa 3 ipo, si ndio? Changamoto ni za kawaida, lakini pia tunawashukuru wale wataalamu ambao wana uwezo. Tuna kijana mmoja anatengeneza maboti hapa kwa Lupingu, tumpigie makofi. Yaani haya maboti yanayotembea yanatengenezwa hapa wapi? Lupingu. Hebu fikiria meli inashindwa kupambana na mawimbi, lakini maboti yanayotengenezwa na vijana hapa kwa Lupingu yanapambana na mawimbi. Uongo kweli? Kwa hiyo mazingira ambayo vijana walikuwa wanakimbia hapa Lupingu, sawa, walikuwa wanakimbia kwa sababu hata ningekuwa mimi ningetoroka, kwa sababu wanakwenda wanapatikana kwenye nyumba ya Mungu, kokote kwenye ziwa wanakwenda, kwenye mito wanakwenda ili kutafuta nini? Riziki yao. Lakini sasa hivi fursa zimepatikana. Ilikuwa vijana wafanyakazi hapa hawawezi kuja kufanya kazi. Tuliokuwa tunaletwa huku ilikuwa inaonekana au huyu amepata adhabu nini, si ndio? Lakini sasa hivi tunashukuru ipo serikali ya Mama Samia kwa sababu nini? Mitandao ipo, si mnaona? Zamani ilikuwa haiwezekani. Haya, ukitaka umeme upo. Umeme ulioko hapa ni umeme ambao wananchi wamechimba kwa nguvu zao, mjipigie makofi. Yaani umeme katika Tanzania mimi kote nimeruka, lakini sijawahi kuona ambao umeme kupeleka kwa wananchi, wanachimba wananchi wenyewe badala ya TANESCO. Hao watu wana nguvu za ajabu, mjipigie makofi. Lakini katika tarafa hii ambayo mimi nimekaa miaka 15, ni tarafa ambayo wewe ulipokuwa unasema watu wavivu wanataka kutoa roho, ni kweli, hata mimi hawa ni mashahidi. Kila wakati tunawaambia watu wa mwambao wamebarikiwa na kuwa na nguvu extra kwa sababu wanakula samaki na dagaa na wana akili extra, si ndio? Ukienda Makonde utaenda kukuta kituo cha afya, ubora wake ni zaidi ya hospitali ya wilaya. Jamani, uongo? Yaani msingi wake ili uweze kwenda jengo la utawala ni kama huo ukuta, lakini huu msingi maanake mawe yake yote yamebebwa kichwani, mchanga kichwani, simenti kilomita 1 kutoka ziwani kwenye meli kichwani, si ndio? Hao watu ni wavivu?
Hapana.
Hapana, mjipigie makofi. Kwa hiyo hao wananchi wanafanya kazi katika mazingira magumu. Tunaishukuru serikali kwa sababu brother, mlipokuja humo, ile ni uboreshaji wa serikali. Ile njia tutaonyesha mnaporudi. Ilikuwa haiwezekani. Hawa samaki tunaosema leo ilikuwa lazima mtu abebe kwa kichwa, sawa? Mnakumbuka eh? Bodaboda zilikuwa hamna. Hizi zimeanza 2012, si ndio? Baada ya hii serikali kufanya hii barabara. Lakini ilikuwa samaki kikapu lile, mwanamama na mtoto wanabeba mpaka Ludewa kwa mguu. Unaweza ukaona ni tocha ni kiasi gani, si ndio? Kwa hiyo tunaposema tunaipongeza serikali tunamaanisha. Mimi ndio nasema kama alivyosema Simeon, sasa wamruhusu mtumishi wako aenda kwa amani, maana macho amemwona Bwana. Nimeona serikali ya Mama Samia imeleta. Mimi hapa walisema nifanye utafiti wa barabara kutoka hapa mpaka wapi? Matema. Nilitembea kwa mguu mpaka Matema kilomita 130.38, si ndio? Barabara inaendelea, mnaona inalimwa. Lakini pia kwa faida ya nyinyi wenzetu, na hii ni kwa niaba ya mkuu wa wilaya, huko mnakwenda mjue wakuu wa wilaya kwa kweli wanaoletewa huko. Mimi nimekuwa mfanyakazi, ni baraza la wafanyakazi mkoa, nilithubutu kudai maslahi ya wakuu wa wilaya. Bajeti wilaya ya Makete na Ludewa lazima iwe very nani, iwe tofauti na wengine, sawa sawa. Si umeona hizo halmashauri wanavyozunguka? Lakini fikiria.
Barabara huko juu mlimani kuna hospitali, lakini unaenda kukuta imewekwa hardboard. Zimesafirije? Simenti kama hivi, darasa, masimteni wamebeba wananchi kichwani, wanabuni mbinu, wanaweka mamiti, wanapeleka. Mtu akifa tukileta kwenye sanduku inabidi ushushe sanduku pembeni, mnabeba alafu mtu mbebe, si ndio? Lakini serikali ya Mama Samia imeanza kuchimba barabara kutoka wapi? Ludewa inakwenda Mkwimbili mpaka Ziwani. Twanga makofi, ndio maana tunasema hivyo. Umeme mpaka Mkwimbili, si ndio? Mitandao ya simu tarafa peke yake minara 10. Kwa nini tusishukuru serikali? From zero mpaka minara 10 jamani. Kwa hiyo mimi nitaka niseme kwa wenzetu ambao wanakuja wao, yani wao kwa wao wanashangaa, lakini sisi hivi tunaona ndio tambalale. Yaani hivi sasa sisi tunaona hivi sasa ni haleluya kabisa. Hiyo barabara mnayoona tunapita sisi kwetu ni nini? Ni lami. Sasa shukrani zetu kwa wao wenzetu waliokuja iko chini ya miguu yenu. Ukiweka azimio lazima litekelezwe, si ndio? Piga ua. Na bahati mbaya sasa mkuu wa wilaya aliyemtuma mimi Victoria Mwaziwa amesema nije huku kwa sababu nyiwe zangu tumekaa wote miaka 15. Kwa hiyo naelewa matatizo ya huku. Kwa hiyo nikisaidia tukielezana na hawa, hebu mniunge mkono sasa kama mkuu wa wilaya, si ndio? Ili iwezekane uvuvi kuunda chama cha ushirika cha nini? Cha wavuvi, halafu tuwe na vizimba vingapi? Wewe bwana na timu yako mtaona namna. Si mmesema mnaweza kutafuta namna, mkishindwa chini juu juu chini, tutapata vizimba vinne. Watu wangie makofi kabla hawajaondoka. Kwa sababu ili iwe na impact. Wewe mwenyekiti unakuwa na mashaka gani? Tengeneza vizimba, ndio watakwambia. Wewe waambie hivi, sasa hivi tuna habari ya vizimba, mniache kwanza nimalize nini vizimba. Sina yeye nipigie wewe jamaa. Una mashaka gani? Wewe waambie na mimi nitakuja kuwasemea kwamba mimi nimepata mafunzo juzi, tunaanzisha mafunzo ambayo yatakomboa wananchi wa Mwambao, si ndio? Mafuriko ya pesa kwenye mifuko, halafu wewe unataka kusema nini? Ndio hiyo, ndio hicho ndio kipigio. Kwa hiyo halafu mara nyingi sasa, mnisamee, tusitangulize matatizo, tusitangulize nini? Ya, ili tukitaka kuendelea tusitangulize nini? Matatizo. Wakati wote tuwe na nguvu za kufikiri kwamba tujiamini kwamba kinachofanyika kitawezekana. Baada ya kusema hayo, kwa niaba ya mkuu wa wilaya niwashukuru nyinyi wote. Haya mambo mengine yaliyosema mtendaji amelalamika. Lakini si amesema huyu Wakisi ni wawazi. Mimi ninachowafurahi, mimi na miaka 15. Wakisi hawa mimi na mimi nimekuwa Mkisi. Kwanza nimechukua, wamenipa na ndugu yao. Twanga makofi, mmenipa ndugu yao. Kwa sababu yaani hawa ni kama Wahehe. Yaani kitu bwana kama hawataki watakwambia, si ndio? Sasa bora mtu anayesema. Kama mtu anasema hiki hapana ni hapana. Kama ni kweli kweli, si ndio? Ukienda huko milimani kwingine utakuta wanasema ndio, huko wanasema hapana, si ndio? Yaani kila watu walivyoumbwa. Hawa mimi naamini kwa hili limetekelezwa. Sasa mtakuwa mnasema makofi matatu ya Roho Mtakatifu alafu amtekeleze. Hapana. Mtupelekee salamu, lakini kwa vile bado tunaendelea, mimi naendelea kujifunza sasa. Nione, ila na nyinyi mnajua kwamba tukianzisha ushindani hapa kati ya nyinyi na Lifuma na Makonde, ambapo Wakongo wanakuja kule wasikie kuna vizimba, halafu wale watangulia kuliko sisi, Kilondo, Lumbila, itakuwa shesho, itakuwa aibu, si ndio? Lakini naamini hao wenye viti, kwanza nyinyi wenye viti niliwaweka mimi mwenyewe, si niliwaweka mimi? Twanga makofi kwa mimi niliwaweka. Sasa kama niliwaweka, kuondoka ni majaliwa, tengeneza vizimba ili mambo yawe tambarare. Bwana mkurugenzi, yaani bwana wewe, hiyo lulu uliyopewa sasa, kwa sababu umesambaza hiyo injili huko, sasa umeleta hapa nyumbani, na wewe naamini hawa ndugu zako wamekuelewa. Lakini hawa wanatoka Ziwa Nyasa, si ndio? Hao wote wanatoka Ziwa Nyasa. Kwa hiyo akili ya Walupingu na kule sisi huku tuna tabia eti tunaonekana kama wabishi. Mimi nasema hawa ni critical thinkers. Yaani watu wa Ziwa Nyasa hawakubaliki kitu hivi hata kwenye uchaguzi bwana. Yaani hawa usifikiri kwamba yani wewe utasema chagua fulani. Wao Wana namna ambayo akili yao Mungu alivyowajalia kwa kula dagaa zao na wako strong kiakili, wanaona kwamba sisi hatuchaguliwagi nini Jamani, uongo kweli?
Kiongozi.
Sasa huyo amewaambia hivi, alisema anatoa siri kwamba walipotoka kule waliwaambia majitu ya kule mwambao yana akili ya tofauti. Sasa yale kwa sababu yana akili yatapokea haraka ushirika ili mambo yawe. Wanaosema wampokea ushirika wote mikono juu namna hii. Vizimba kila kijiji mikono namna hii. Asanteni sana.